Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika mzunguko wa pili ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchi ya Uganda, Afrika Mashariki na ulimwengu mzima kwa ujumla. Ni mchezo ambao utakwenda kuzikutanisha timu ambazo zinatokea Afrika Mashariki. Hapa tukienda kuiongelea klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiwa wenyeji katika dimba la Mkapa, wakialika klabu ya soka ya Vipers kutokea katika nchi ya Uganda, ukiwa ni mchezo wa raundi ya 4 na ni mchezo wa marejeano hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mchezo huu unachezwa siku ya Jumanne tarehe 7 ya mwezi wa 3 2023 majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa. Simba wenyewe wanakuambia kwa Mkapa hatoki mtu, kwa Mkapa ni sehemu ya machinjioni. Licha ya Simba kuanza vibaya katika dimba hilo dhidi ya Raja Casablanca, basi wanaamini watakwenda kurudisha heshima yao katika dimba la Mkapa dhidi ya Vipers, ambapo Simba wanaamini watakwenda kuifunga klabu ya soka ya Vipers. Kabla ya kuendelea mbali, kama wewe ni mshabiki wa Simba na unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kushinda dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Vipers, embu bonyeza like, alafu nenda eneo la kucomment katika video hii hapo chini, ka comment kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Nenda ka comment na Mwenyezi Mungu atakwenda kulisikia dua lako na atakwenda kujibu wewe unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Vipers. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine head to head klabu ya soka ya Simba Sports Club pamoja na Vipers katika historia yao zimewahi kukutana mara moja, ambapo katika hii mara moja ni hatua ya kwanza ya mzunguko wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo timu hizi zilikutana katika uwanja wa St Mary Kitende, ambapo Simba alifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 kule Kampala, Uganda. Kwa hiyo Simba anakwenda kukutana na klabu ya soka ya Vipers tena kwa mara nyingine, ukiwa ni mchezo wa pili hatua ya makundi hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kunako msimamo wa kundi la Simba, ambapo ikumbukwe Simba wapo kundi C la ligi ya mabingwa barani Afrika, basi wako nafasi ya tatu Simba, huku Vipers wakiwa nafasi ya 4. Anayeongoza ni Raja Casablanca, ambapo Raja Casablanca tunafahamu ana pointi 9 na ameshinda mechi zake zote, huku klabu ya soka ya Simba ikiwa na alama 3 wakiwa nafasi ya tatu wakiwa wamecheza mechi 3. Klabu ya soka Simba ameweza kushinda mechi moja tu, na kwa upande wa Vipers yeye anaburuza mkia nafasi ya 4 katika mechi zake ambazo amecheza mechi 3 ameambulia kupata sare moja tu. Kwa hiyo Vipers ana alama 3, na kwa upande wa Horoya kwa nafasi ya pili wakiwa na alama zao 4. Kwa hiyo Simba nafasi ya tatu. Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Robertinho Roberto Oliveira ameweza kufanya mabadiliko kidogo ya kikosi cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza, ambapo cha kwanza ameweza kubadilisha mfumo ambao kocha huyu alikuwa anapenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1 na sasa amerudisha mfumo wa 4-3-3 na kuamini kwamba mfumo huo utaweza kumpa magoli mengi na kuifanya Simba kuwa beta ama bora zaidi dhidi ya wapinzani wao. Sasa ndani ya mfumo wa 4-3-3 kikosi ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa golini atakwenda kuanza Aishi Salum Manula na mabeki wa nne ni kama ifuatavyo. Fullback namba 2 ni Shomari Kapombe, fullback namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, namba 4 atakwenda kusimama Joash Achieng Onyango, huku namba 5 ni Henock Inonga Baka Varane. Na viungo watatu wa katikati, basi namba 6 atakwenda kusimama Sadio Kanouté, namba 8 wake Ni Mzamiru Yassin na namba 10 atakwenda kusimama Clatous Chota Chama, ambapo hiyo ndio viungo wa katikati, maana ya 4-3-3 ndio hiyo viungo katikati wanakuwa watatu. Na washambuliaji watatu wa mbele, basi namba 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho, huku nambari 9 atakwenda kuanza Moses Phiri Jenerali na nambari 11 ni Saido Ntibazonkiza, ambapo Saido Ntibazonkiza atakuwa akibadilishana na Chama. Sometimes Chama atatokea pembeni au Saido Ntibazonkiza, yani watakuwa switch katika eneo lile namba 10 na nambari 11. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi dhidi ya Vipers. Nenda neno la comment kwa kikosi hiki. Je, Simba wataibuka na ushindi wa goli ngapi? Asante, bye bye.